E-Newz.
Na moyo wa kukuruka, nikikuona nangaika, na moyo wa kukuruka. You're the fine, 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 fine girl.
Star muziki Cyril Kamikaze siku 4 tu baada ya kutoka kwa video ya ngoma yake ya Nikikuona aliyoifanyia huko nchini Kenya, ameanza kujivunia mafanikio makubwa ya kazi hiyo, ikiwepo kunyanyua rekodi ya ngoma hiyo ambayo ilitoka takriban miezi miwili iliyopita. Hii ikiwa ni moja ya project kubwa kabisa kwa Cyril kuwahi kufanya. Nyota huyo wa muziki amesema kuwa ameendelea kupata feedback nzuri kutoka sehemu mbalimbali, dalili inayodhihirisha kazi kubwa aliyoifanya pamoja na director wa kazi hiyo Young Wallace.
Mapokezi yake watu wameipokea vizuri sana so far, yani sijapata comment yote kwamba mbaya. Actually imeenda kuboost hadi audio, unajua watu walivyokuwa wanategemea. Mara nyingine unajua ukifanya nyimbo audio ikiwa nini video ikiwa mbaya inashusha hadi nyimbo, lakini this time around watu wanakuambia yes, idea tofauti, quality ya video ni nzuri. Actually Young Wallace ametisha sana, so shout out to you.
Yeah, of course, shout out to Young Wallace kwa kazi safi na Cyril kwa investment nzuri kupeleka mziki wa bongo mbele.
Unanitesa mwenzio. You're the fine, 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 fine.
Shuka, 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 shuka.
Prince Dully Sykes, Brother Man aka Misa Misifa, msanii anayeshikilia game ya Bongo Flava kwa miaka mingi sasa, akiwa amerejea upya na rekodi ya dunia inayokwenda kwa jina Shuka, amesema kuwa kazi hiyo ni maalum zaidi kwa mashabiki wake kutoka Mombasa, wakifuatiwa na wale wa maeneo mengine ndani na nje ya Afrika Mashariki. Dully Sykes amesema kuwa amekuwa na love sana na mashabiki wake kutoka Mombasa zaidi ya sehemu nyingine kutokana na mapenzi yao makubwa kwa kazi zake na yeye binafsi, na hapa anafafanua zaidi juu ya hili na vile vile project yake hiyo mpya ya Shuka.
Kwanza kabisa Shuka nimefanya mahsus kwa ajili ya watu wangu wa Mombasa. Mombasa kwa sababu nyimbo zangu za zamani ndo zipo, lakini mpya hakuna. Mombasa, watu wa Mombasa hawalali kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Kwa hiyo wanashuka tu, watu wana get down. Kwa hiyo yeah, ni hivyo kwamba watu wangu wa Mombasa na watu wangu wa East Africa. Kwa hiyo hii ni ngoma yenu, chezeni au vipi eh? Kuna Bongo Flava na mayenu, hii ndo ngoma yenu. Oh, Mombasa ndo sehemu ambayo watu wananikubali. Mimi nikienda Mombasa ndio kama president pale.
Oh yeah, sikuwa najua kama nilikuwa naongea na presida wa Mombasa mwenyewe, Prince Dully Sykes.
Shuka, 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 shuka.
Kama inavyoeleweka, Mei 2 ndio hii hapa. Stori kubwa mtaani ni kuhusu mpambano wa kihistoria wa ngumi kati ya bondia Mfilipino Manny Pacquiao na Marekani Floyd Money Mayweather, pambano ambalo limenilazimu kupima joto lake pia hapa Bongo juu ya ni bondia gani anayepatiwa nafasi kubwa ya kushinda pambano hilo. Swali la bei ghali kabisa duniani kwa sasa, tukianzia na Cyril, we kati ya Mayweather na Pacquiao, pesa yako unaweka juu ya nani?
Pacquiao amejipanga vizuri sana. Of course nilibidi nifuatilie tu kwa muda fulani sababu mimi nampenda sana Mayweather. Kwa hiyo nimefuatilia mambo mengi ya kwake. Jamaa amejipanga vizuri sana, ambacho nahisi pia kitamuogopesha jamaa. Unajua ni mtu mmoja ambaye hana mbwembwe, alafu amepigana mapambano mengi kuliko Mayweather. Lakini pia Mayweather ni bondia mzuri, lakini tunajua anaibia sana. At the end of the day atataka mpeleke raundi nyingi. Pacquiao ni mtu mmoja yani hapa na hapa, kwa ina maana akimkosa kwenye zile raundi 3 4, ina maana atapigwa, unanielewa? Lakini akienda na zile spidi Mayweather anaweza kapigwa, kwa hiyo matokeo yote yanaweza katokea.
Dai bwana, jibu la kisiasa zaidi kama vile kocha wa masumbwi. Anyways, kwa upande wa Prince Dully Sykes, we ni team Mayweather ama team Pacquiao?
Mimi hata kama hajamshinda lakini bado ni timu yangu. Kwanza mtu mwema, mtu ambaye anajali nchi yake, mtu ambaye anasaidia wananchi wake, ni mtu ambaye tofauti kabisa na yule bwana nani asiyesoma, kusoma ajui hata kuandika.
Lakini masumbwi si mambo ya tizi nini techniques na vitu kama hivyo ambavyo Mayweather Of course anasifika sana kuhusiana na
Gonna do his best on Saturday. I'm gonna do my best on Saturday to put our name in boxing history.
Yeah, lakini huwezi jua, Mungu mkubwa sio? Na kwenye fighting akuchagui mkubwa wala mdogo.
That's what both competitors bring to the table, excitement. The biggest fight in boxing history.
Fighting ni fighting tu.
See you guys Saturday.
Mimi naamini naweza kuwa na mwili mkubwa, mwili mdogo, lakini ukaja ukanipiga kama mtoto.
World-class athletes.
Huu ndo ushabiki wa damu. Tunapenda misifa lakini hatushobokei mbwembwe.
Gonna do his best on Saturday. I'm gonna do my best on Saturday to put our name in boxing history.
Just like that.
That's what both competitors bring to the table, excitement. The biggest fight in boxing history. See you guys Saturday.
Moto moto kalamba karata ikala kwake yeye, bongo joto utapata sakata lazima usake, bonge la toto liache likatwe likapakatwe mama, moto moto shuka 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 shuka. Naangalia E-Newz Hala 5 Prince Dully Sykes Brother Man. Yeah.
Okay, we go down to Hala 5 na picha lililofungua Jumamosi ya leo ni hili hapa kutoka kwa Bad Classic na pacha wake Rahma, wanakuambia tuko pande za Moshi mjini. Hii news imetubamba tukaamua kuwapa Hala 5 akina Mama Abra, Mama Rahma, Mobi, Creator pamoja na wana wote wazijuazo hizi sura. Anamaliza na Hala 5. Picha la pili ni kutoka kwa mtoto wa ukweli, anasema naitwa Zainab Athmani Kiwara wa Musoma Nyamatare. Naipenda E-Newz na huwa sikosi kuitizama nikiwa na my dad Athmani Kitwara, my uncle Jamali Selemba, my mom Rose James. Hakuna kama E-Newz, naye anamaliza na Hala 5. Peace out. Picha la mwisho linafungua na Hala 5 ndefu namna hiyo, akwambia ndugu zangu wa Manyara nimewakumbuka sana na msinisahau. Hala 5 Hassan hapa kutoka pande za Kariakoo Ward. Hivyo ndo tunavyomaliza E-Newz leo. E-Newz at tatv.tv ndo anwani ya kutumia mapicha, vile vile video safi kwa ajili ya Hala 5 uweze kushine kama wajamaa hapa. Mo Face, I'm signing out.
It's me Joshua Makeshima Entertainment Morogoro na cheki E-Newz kwenye tinga moja la kijanja. Yaani pamoja sana, shout kwa wanangu wote wanachekeshewa muda huu ndani ya East Africa Television. Together tunawakilisha. It's me Joshua Makeshima Entertainment Morogoro. Hala.
E-Newz.